Ah, nashukuru sana.
Peter Dafi.
Habari za saizi. Na mimi kabla sijaendelea kutoa mchango wangu, naomba niseme ya kwamba kwa sababu mimi ni mkereketwa, mpenzi na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nitakayoyasema hapa ni maoni yangu mimi na sio maoni ya Chama cha Mapinduzi ama yahusishwe na kwa hivyo nisije nikawa quoted na kizungumzia chama, lakini kwa kuanza niseme ya kwamba siasa za upinzani kwenye nchi yetu zipo kwa sababu ya msingi ya kwamba katiba yetu inatambua na imetoa ruhusa na ruksa ya kuwapa Watanzania kushiriki kwenye vyama vingi, na kwa sababu nimesikiliza mjadala ya watu wengi waliopita kujadili hapa, yamesemwa mengi ambayo yamehusishwa na nguvu ya Chama cha Mapinduzi na yakihusishanishwa labda huenda na kwa sababu chama kimekuwa madarakani kwa muda mrefu, basi huenda kikawa kinabaka labda demokrasia ya vyama hivi vingine, na nimesikia wenzangu wakisema kwamba labda huenda chama kinajaribu kutumia nguvu yake kuona namna ambavyo kinaweza kikafanya lobbying, labda kupunguza nguvu ya upinzani.
Ah, yeah, ah, yeah. Karibu sana.
Lakini sisi tufahamu kwamba katiba yetu inatoa ruhusa ya vyama vyote kushiriki kwenye uchaguzi, na moja ya jukumu la kila chama ni kuhakikisha kinapambana katika kuhakikisha kinashinda katika uchaguzi huo. Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kuunda taasisi ya chama kuwa imara sana kiasi kwamba vyama vingine vinakuwa dhaifu katika kuhakikisha kinapingana na Chama cha Mapinduzi. Sasa viko vyama vichache kwenye nchi yetu ambavyo vimejitahidi kutengeneza taasisi ambapo inaonekana sasa kuwa ni taasisi angalau inaweza ikajisimamia kidogo na kuweza kusimama. Mfano 2015 tulipokuwa tumeenda kwenye uchaguzi vyama vingine vya upinzani ambavyo vilijitahidi kuunda taasisi na zikaonekana angalau zina nguvu ya kuwa taasisi ya chama vilipata siti za uongozi 2015, na tuliona wabunge wengi waliingia kwenye nafasi za kiuongozi, tuliona madiwani wengi waliingia katika nafasi za kiuongozi. Lakini baada ya pale chama pia Chama cha Mapinduzi hicho kilijitafakari kwamba kwa nini tume lose viti vingi 2015. Kuelekea 2020 chama kiliona namna ya kutengeneza utaratibu mpya wa kujiimarisha zaidi kwenye chama. Sasa chama chochote kwenye nchi hii, hata mtu binafsi anapotaka kwenda kugombea, yako mambo ya msingi ambayo lazima atizame, na mambo haya hawezi kupungua matano, ambayo ni mambo ya msingi kabisa. Jambo la kwanza, ili uweze kushinda kwenye uchaguzi lazima uwe na muda wa kuhangaika katika kuhakikisha unapanga mikakati yako ya kuonana na wanachama wako na kupanga mikakati thabiti na imara ya kuweza kuwahamasisha wananchi na wanachama wa chama chako kukitetea chama katika uchaguzi. Lakini jambo la pili, nguvu ya fedha ni jambo la msingi ili uweze kufanya shughuli ya kwenda kuwaona, shughuli ya kufanya vikao, shughuli ya kuhamasisha chama, iwe ni kwenye redio, kwenye TV, kwenye mtandao, utahitaji bando na kadhalika na kadhalika, unahitaji fedha. Kwa hivyo rasilimali fedha lazima iwepo. Chama cha Mapinduzi kimejiimarisha sana katika engo hiyo. Lakini jambo la tatu, ajenda. Chama cha Mapinduzi kinayo ajenda ya kuwasikilizisha wananchi. Chama cha Mapinduzi kinazo ajenda za kuwaambia na kuwatongoza wananchi kwamba jamani, mtusikilize sisi, mtuamini sisi, na tunataka tufanye moja mbili tatu kwa ajili ya kuhakikisha tunawaletea maendeleo katika nchi yenu. Na ndio sababu
Kaka Peter, samahani, sio kwa sababu pia chama kiko madarakani, kina mamlaka makubwa ya kupata fedha na vitu vingine.
Advantage ya kwa madarakani kwa muda mrefu inaweza ikawa na sababu ya kuhakikisha ina ushawishi, kwa sababu hata wewe unayetaka kumtongoza mwanamke, ukitaka kumtongoza na anakuona mara kwa mara mkikutana, na yule anayeonekana mara moja alafu anatongoza, anayekuwa na advantage kubwa ya kuonekana zaidi ni huyu ambaye anaonekana mara kwa mara. Maanake ataonekana leo kavaa shati, kesho kavaa t-shirt, kavaa jeans, kavaa suruali ya kitambaa, mtu anaweza akafananisha na kuona huyu mtu ananifaa zaidi na akakubali. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni moja ya ajenda. Lakini jambo lingine ni kuwa na teamwork nzuri.
Okay.
Yaani ukiwa na timu ya watu walio bora, wenye hoja za msingi, wenye mipango ya msingi, wenye mipango mikakati ya hoja zake, mipango mikakati ya vitu na hoja, ukiwa na timu ya aina ya watu hao inakusaidia wewe kuwa na ushawishi mzuri kwenye chama. Chama cha Mapinduzi kinao watu wa aina hiyo, kwamba leo kikisema kinamuondoa Nchimbi kuwa katibu mkuu, kinamleta Chongolo kwa katibu mkuu, vice versa is true, sio?
Kwamba kesho kinamuona Kenan kiongozi alikuwa katibu wa vijana aondoke aje Jokate Mwegelo, kwa sababu wako watu wa aina hiyo. Sasa ukiangalia vyama vingine vya upinzani vitaona upinzani kwenye nchi yetu labda unakuwa dhaifu, kwa sababu ukiangalia aina ya watu ambao wanapatikana kwenda kwenye nafasi hivyo, je, wanapatikana? Wana sifa hizo? Wana uwezo huo wa kushindana na hawa wenzao? Sasa hivi vyote vinatokana na hivi vitu vitano ambavyo nimevisema, na la mwisho ni organization. Lakini lazima muwe mnajipanga katika kuorganize chama chenu. Mmekiorganize vipi? Mmekipanga vipi? Mipango mikakati ya uchaguzi, mipango mikakati ya kuandaa viongozi wenu, mipango mikakati ya kuandaa vijana wa kujibu hoja kwenye maeneo yenu na kadhalika na kadhalika. Sasa haya yote ukiyatizama, hiki chama ambacho kimetawala kwa muda mrefu na ndio chama kikubwa kinaaminika duniani kuwa namba mbili kwa ukubwa kwenye uongozi na uongozi wa muda mrefu, kinashinda vyama vingine kwenye taifa letu kwa sababu kimejipanga haswa katika mambo matano niliyosema. Sasa la mwisho kwa kumalizia, naam.
Kaka Peter, naomba uhitimishe. Sawa, naomba uhitimishe.
Ndio namalizia kwa kusema kwamba vyama vingine vya upinzani katika taifa letu, hawa wenzetu wasihisi kwamba chama kinabaka madaraka, chama kinabaka demokrasia, chama kinabaka vitu gani gani na mambo mengi ambao wanayazungumza. Tunapopewa fursa ya kwenda kuwasikilizisha wananchi wetu hoja zetu, tujiandae katika kufanya kitendo hicho. Mfano, leo mimi nimemsikia katibu mkuu wa chama fulani akilalamika kwenye mtandao akiomba ya kwamba amepewa mwaliko wa kwenda kwenye kujadili hoja za kimsingi, yeye anakuja kushtakia jamhuri kwa jamhuri ya watu wa Twitter kwamba mimi sintoenda kwa sababu hawajanipa ajenda moja mbili tatu. Lakini binafsi yangu mimi nafahamu vikao vingi ambavyo watu wengi wakishiriki, unapewa mwaliko, ukifika eneo la tukio utapewa kabrasha ili uweze kulisoma na kuweza kuingia kwenye kikao. Lakini unapokuwa mwanaharakati wa kutaka kufanya mapinduzi katika jambo unalolisadiki, hupaswi kurudi nyuma katika hoja ndogo ndogo. Mfano, Mwalimu Nyerere alipokuwa akipambana katika kuhakikisha analikomboa taifa letu kutoka kwa manyang'au na mabeberu tuliokuwa tumetawaliwa nao, hakuangalia side nyingine ya kwamba mimi ni Mkatoliki na nafundisha shule za Katoliki, siwezi kupambana na Wakatoliki. Mimi ni mwalimu, maisha yangu ni dhaifu sana, siwezi kuacha kwenda yamini niangalie na maisha yangu ya nitafute ugali na kadhalika, niachane na mambo ya harakati, kwa sababu naweza nikakosa hata ugali nilikuwa nikiupata katika shule. Aliacha kufundisha, akaacha, akateki riski za aina mbalimbali katika kuhakikisha analikomboa taifa hili kwa hoja na sio vihoja. Sasa wenzetu wakiondoka katika engo hiyo inaweza katusaidia, lakini la mwisho tusijisikie vibaya kujadili kwa hoja na tukaacha kujadili kwa vihoja kwa matusi na kejeli katika mipango na katika hoja za msingi katika kuhakikisha tunabadilisha siasa zetu, katika kubadilisha uchumi wetu, katika kubadilisha na kuboresha maisha bora ya Watanzania katika taifa letu.
Kaka Peter,
Nashukuru sana.
shukran sana kwa maoni yako. Ferrari, naomba uzungumze nawe jamani. Tupo katika siasa.